Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amewataka Watanzania kuwa na uvumilivu wakati serikali ikishughulikia suala la upatikanaji wa huduma ya umeme wa uhakika. Mheshimiwa Biteko amebainisha hayo wakati wa zoezi la kuwasha umeme linalosimamiwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA katika kijiji cha Magodi na Kigandeni wilayani Mkinga. Akizungumza, Dr. Biteko amesema serikali inapambana katika kuongeza uzalishaji ili kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika.
Hata tungesema nini, tukaimba na mapambio, tukasema misemo na nahau, tukazungumza kwa lugha zote tunazozijua, tukazungumza kwa Kiswahili, Kiingereza, Kizigua, Kibondei, Kimakonde, Watanzania wanataka umeme. Hilo ndio jibu la mwisho. Hawa watu hawataki stori, wanataka umeme. Ni kweli tunayo mipango, ni kweli tunazo taratibu. Nataka niwaambieni tunapambana na mambo matatu muhimu kwenye sekta ya nishati. Kwanza, uwezo wa kuzalisha umeme. Ni lazima tuzalishe umeme wa kutosha. Mbili, njia za kusafirisha umeme. Ni lazima tuwe na njia za uhakika za kusafirisha umeme. Tatu, kuwaunganisha wananchi na umeme. Lazima tufanye hiyo kazi. Niangalieni machoni, niangalieni usoni. Nimetumwa kuifanya hii kazi. Mama anataka watu wapate umeme. Tuna miradi mikubwa tunayoifanya leo, sio muhimu kuisema. Hata kituo chetu cha Pangani kilikuwa na matatizo kama mlivyoambiwa. Tumefanya utaratibu, tunakirekebisha, na bila shaka ndani ya siku hizi mbili mtaona na chenyewe kinarudi kutupatia umeme. Matatizo haya ni ya muda, ndugu zanguni. Nataka niwahakikishieni Watanzania wanataka umeme, sisi tutatakisha wanapata umeme, tena umeme wenyewe wa uhakika kwa muda mrefu. Tunaongeza miundombinu ya umeme. Ninyi mlikuwa mnachukua umeme kutoka Segera, tunabadilisha hiyo line kutoka Chalinze kuja Segera, kutoka Segera kuja Tanga, na baadaye tuunganishe na line inayotoka Lemugulu Arusha kuja Kilimanjaro, baadaye kuja Segera, tuungane na watu wa Tanga. Tanga unakuja kuwa mji mkubwa wa kibiashara kwa sababu bandari ile itahitaji umeme, bomba la mafuta litahitaji umeme, viwanda vinavyojengwa vitahitaji umeme, hata wanaojenga viwanda vya saruji watahitaji umeme. Ni lazima tuhakikishe umeme wa uhakika unapatikana. Haya mambo tunahitaji muda wa kuyafanya, na tuko karibu sana na mwisho wa matatizo haya. Tuombe Mungu inshallah mipango yetu aitie muhuri ifanikiwe, kwa sababu tunahitaji kujibu kiu ya Watanzania.
Kwa upande wake, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba amezungumzia umuhimu wa miradi ya umeme katika vijiji ambapo unaenda kuondoa changamoto na kuongeza fursa kwa wananchi kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Sisi watu wa Tanga, Mheshimiwa Rais tunaona ametupendelea sana. Kwanza, miradi ya maendeleo, miradi mbalimbali ya fedha zilizomiminwa hapa mkoa wa Tanga ni zaidi ya trilioni 2.6 katika kipindi ambacho yeye amekaa kwenye kiti cha madaraka ya urais wa nchi yetu. Ni fedha nyingi sana kuletwa kwa wakati mmoja katika awamu yoyote ya uongozi wa nchi. Kwa hiyo watu wa Tanga tunajivunia sana kwa namna vile Mheshimiwa Rais anavyotuthamini na kutujali. Lakini jingine ambalo ningependa kulizungumza ni umuhimu wa miradi hii ya REA, umeme ambao umetuashia leo. Vijiji vyetu hivi kwa muda mrefu vimekuwa havina umeme. Lakini mama yetu huyu ambaye ndio tumemweka kama sampo ya kuwasha umeme katika nyumba yake, Bibi Mwanaisha Salehe Majenje, nilipata nafasi ya kuzungumza naye siku mbili tatu zilizopita. Akanambia sasa ana genge lake huwa anauza bidhaa, sasa anaweza kuuza masaa mpaka ya jioni wakati giza limeingia. Hivyo ndivyo namna ya kugusa maisha ya watu wetu. Lakini pia hata usiku au jioni ana uwezo wa kuamka na kwenda kufanya ibada zake, akatoka nje akafungua bomba, kwa sababu mwangaza upo, maanake usalama pia upo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sekta ya umeme inasaidia. Lakini pia kuna vijana hapa watafanya welding kwa maana ya biashara ya kuchomea, saluni kwa maana wataweza kunyoa na kadhalika. Ile multiplier effect ya umeme ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tunakushukuru na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri mwenye sekta ya nishati.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini Mhandisi Jones Olotu amesema katika vijiji 772 vilivyopo mkoa wa Tanga, vijiji 703 vimefikiwa na umeme wa REA sawa na asilimia 91.
Mkoa mzima wa Tanga una vijiji 772. Lakini hadi kufikia jana saa 12:30 jioni tumefikisha umeme kwenye vijiji 703 kati ya 772, sawa na asilimia 91. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, nikwambie tu kwamba ile ilani kwa upande wa umeme vijijini kwa mkoa wa Tanga tumetekeleza kwa asilimia 91. Vimebaki vijiji 69 ambavyo vyote wakandarasi wako site wanafanya kazi na tunatarajia kabla ya mwezi wa 6 tunavikamilisha. Sasa ilani imesema tukamilishe kazi hiyo ifikapo mwaka 2025, lakini sisi Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mwezi wa 6 mwaka huu tunakamilisha ilani. Kwa upande wa umeme vijijini, Wizara ya Nishati itakuwa haidaiwi.
Nao wananchi wakaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwafikishia huduma ya nishati ya umeme.
Tunashukuru sana umeme kutufikia. Kero nyingi nyingi zilikuwa zinasababishwa na umeme. Kina mama anapoleta usiku kujifungua, hospitali ilikuwa ina sola, saa nyingine ina tabu, kwa hiyo taa zinakuwa ni shida. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mabomba pia kuwekewa maji, kuvutiwa kwenye vyanzo vya maji kuleta huku inabidi ni umeme. Lakini kwa sasa hivi vyote hivyo vitatufikia kwa sababu pampu zitafanya kazi. Tunashukuru sana umeme kutufikia tena, tunashukuru, tunamshukuru sana Mama Samia. Apewe tena mitano inayokuja.
Kwanza natoa shukurani ya dhati kupata hiyo mradi wa umeme. Kwanza kwa tunapata shida hapa Magodi ni kiza kitupu, hatuna raha. Kwa hiyo mradi tunakupokea kwa furaha sana kubwa. Kwa hiyo kupata huo mradi wa umeme tunashukuru kwa dhati, na Mungu awape afya njema, watu wazidi kupata na kutupa mambo mengine zaidi.
Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Emma Kigombe.